Wallahu ya'lam, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia hiwari yenu, mjadala wenu kwa ujumla kausikia. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na anaona. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale wanaofanya dhihari miongoni mwenu kuwafanyia wake zao, wake kuwafananisha na mama. Ma hunna ummahatihim, hawawi mama zao. Mke na mama tofauti. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawawi mama zao ila wale wale waliowazaa tu. Lakini wa innahum la yaquluna munkaran, maneno kama hayo kusemwa na wanaume huwa wanasema mambo maovu, sio maneno mazuri. Min alqauli, katika maneno wanayoyasema wanasema munkar. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqauli, wanaume kama hawa huwa wanasema uovu katika maneno, yani maneno maovu. Wazura, na wanasema uongo. Azur ni uongo. Wa inna Allaha laafuun ghafur, lakini Allah ni mwenye kusamehe sana, anafuta adhabu na anasamehe dhambi kwa wale wanaojirekebisha wakatubia. Aya tatu inasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale wanaume wanaofanyia dhihari wake zao. Thumma yauduna lima qalu, halafu wakajirudi kwa yale maneno waliyoyasema. Mtu hutamka talaka halafu akasema sijamwacha, sikukusudia talaka, yamemponyoka maneno, halafu muda mfupi akajutia alichokifanya. Kwa hiyo na huyu katamka maneno halafu roho ikarudi, akasema shetani kanichezea. Fatahriru raqabatin, ili kurejesha tena mahusiano na wake zao, kwanza watoe kafara. Kuna adabu, punishment lazima waitekeleze hii, ndo warejeshe mahusiano na wake zao. Fatahriru raqabatin, waachie huru mtumwa, min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana na wake zao. Adhabu hii itekelezwe kwanza, ndipo warejeshe mahusiano yao ya mke na mume. Dhalikum tu'adhuna bihi, haya ni mawaidha mnayowaidhiwa kwayo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye kuona, anayaona mnayoyafanya. Faman lam yajid, asiyemiliki huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, kabla ya kuingiliana na mkewe afunge miezi miwili mfululizo. Mfululizo bimaana akikosa siku moja kwa dharura ya ugonjwa au nyingineyo, aanze tena upya. Zile siku za kufunga ziwe zinafatana, asipumzike. Afanye hivyo ndipo akae na mkewe kama mke na mume. Faman lam yajid, aliyekuwa kakosa mtumwa, hamiliki, hana gharama ya mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili mfululizo, min qabli an yatamassa, kabla hajajamiana na mkewe. Faman lam yastati, atakayekuwa hawezi, maana kufunga miezi miwili mfululizo kunataka afya. Mwingine kwa afya yake hamudu kutekeleza adhabu hii. Fa it'amu sittina miskina, alishe masikini 60. Na adhabu hizi zinatekelezwa kwa mujibu wa zilivyopangiliwa. Ianze ya kwanza, ikishindikana ndo unachukua ya pili, na ikishindikana ya pili ndo unatumia ya tatu. Sio ujichagulie upendayo, maana mwingine kwa uwezo anao atachagua hili la kulisha, kwake yeye ni kitu kidogo tu.
Au mwingine uwezo wa kufunga anao, toka hapo hana hobi ya kula, atasema mimi nachagua hii kufunga. Kwa hiyo hizi zinakwenda kwa mujibu wa utaratibu, ufanye lile la kwanza lililopendekezwa mpaka ikionekanwa uwezo nalo huna, ndo uchukue la pili, na la pili nalo ikawa huliwezi, unachukua la tatu kama yalivyopangiliwa. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, huku kukosea na mkapewa adabu mkapaswa mzitekeleze, ndiko kunakowajengea nyinyi imani. Mnatakiwa mumuamini Allah kwenye anayoyaagiza, anayoyaeleza, na mumtii mtume wake kwenye anayowafahamisha. Mjue kwamba Allah naye vile vile huwa anatoa adabu ndogo ndogo kwa mujibu wa makosa yanayojiri miongoni mwetu kila siku. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, mnapewa utaratibu huu ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Watilka hududullahi, na hiyo ni mipaka ya Allah. Katika mipaka aliyokuwekeeni, msijisikie mko huru kufanya kila linalowezekana. Allah kakuwekeeni mipaka, na hiyo ni katika mipaka ya Allah. Walilkafirina adhabun alim, na watakaogoma, watakaokataa au watakaokufuru, uko wanakokwenda ndo watakutana na adhabu inayouma. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula, hakika ya watu wanaopingana na Allah na mtume wake. Yani Allah wakamjalia upande mmoja na wao wakakaa upande wa pili, wakatengeneza mazingira kama hawana mahusiano yoyote. Allah hata kama yupo ana mambo yake, hahusiani na maisha yetu. Kwa hiyo huyu mtu anaishi hapa hasikii la Mungu, hasikii la mtume. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula, hakika ya watu ambao wanapingana na Allah na mtume wake, kubitu kama kubita alladhina min qablihim, wamelaaniwa kama walivyolaaniwa waliofanya makosa kama haya kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinatin, na kwa hakika tumeteremsha aya zilizo wazi wazi zinaeleweka. Walilkafirina, na kwa wale wanaozikataa wanaozipinga, adhabu muhin, imeandaliwa kwa ajili yao adhabu ya kunyongesha. Haya maagano au waadi wa Allah sio hapa duniani. Hizo adhabu hamtoziona hapa. Hapa kama linakuja inakuwa ni kutiwa adabu ndogo ndogo, lakini hiyo adhabu na azim au adhabu muhin au adhabu alim, yauma yab'athuhumullahu jamia, adhabu hizi zitakuja kuonekana siku ambayo Allah atawafufua wote. Baada ya maisha haya tunakaa barzakhi, kuna kufufuliwa. Baada ya hukumu, baada ya kutoka kwenye makaburi, ndo Allah atawaadhibu wanaostahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo adhabu mnayoambiwa inayouma, inayonyongesha, adhabu kubwa, yauma yab'athuhumullahu jamia, itakuja kutolewa siku ambayo Allah atawafufua wote. Fayunabbiuhum bima amilu, awajulishe yale yote ambayo duniani walifanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, watajulishwa walioyafanya yote, kwa sababu Allah aliyahifadhi, lakini wenyewe wafanyaji wameyasahau. Mtu hufanya akesha akasahau walichofanya, lakini Allah hasahau, wewe ulichokifanya kakihifadhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na ieleweke kwamba Allah ni shahidi juu ya kila kitu yanayojiri hapa miongoni mwenu, Allah yote anayashuhudia. Tukiondokea kwenye aya ya tatu hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wanaume wanaowafanyia dhihari wake zao. Mwanamme humwambia mkewe, kuanzia leo mimi wewe ninakuona kama mgongo wa mama yangu. Kwa taratibu zao wakati wa ujahilia, anakuwa mwanamke keshakatikiwa na mfungamano ya ndoa, si mke tena.
Na wenyewe wakati huo ujahilia, mwanamke aliyoachwa hivi anakuwa haolewi na mwanamume mwingine yeyote kama kesha najisika. Wanaowafanyia dhihari wake zao, yani maana yake walladhina yudhahiruna min nisaihim, walladhina yudhahiruna min zawjatihim, wale wanaowafanyia dhihari wake zao wa ndoa, bitashbihihinna bil ummahati. Dhihari ni kuwafananisha wake na mamama, kumfananisha, kumshabihisha mkeo kama mama yako. Sasa ukimuweka cheo hicho, hutopaswa tena kufanya yale ambayo mtu hufanya na mkewe, maana yake mama yako humfanyii mambo hayo. Kwa hiyo wale wanaume ambao yudhahiruna min zaujatihim, wanawafanyia dhihari wake zao, bitashbihihinna, kwa kuwashabihisha bil ummahati, na mamama zao. Thumma yauduna lima qalu, halafu roho ikarudi, kesha mtenga, kesha muharamisha, halafu roho inarudi, anamtaka huyu huyu, kafanya jambo la unyama, alafu roho inarudi, anataka kurudia tena. Thumma yauduna lima qalu, halafu wakajirudi kwa yale walioyasema, yani yauduna amma qalu, wakayakataa yale walioyasema, kwamba nimesema hivi sikuwa na maana kuwa simtaki mke wangu. Bado anamrudia, anamtaka mkewe. Wayandimuna ala ma farata minhum, na wanafanya hivi kwa kujuta juu ya kile kilichowatokezea. Yandimuna, wanajuta, ala ma farata minhum, juu ya kile kilichowatokezea. Anajishtukia tu, nishaponyokwa na maneno mabaya na sikukusudia mimi kuhasimiana au kutengana na mwenzangu. Wayarghabuna fi i'adati azwajihim ilaihim, na wakawa na raghba, wanapenda, wanataka kuwarejesha wake zao katika mahusiano yao kama kawaida ya ndoa. Kasema maneno mabaya, lakini halafu roho inarudi, anamtaka mkewe. Sharia imemwekea utaratibu huu. Kwanza, kabla ya kumrejesha kwenye nafasi yake ya kuwa mke, wakati umembadilishia, ushamuweka nafasi ya mama, ukitaka kumrejesha tena, adabu yako utekeleze hii, fatahariru raqabatin min qabli an yatamasa. Wanaume hawa wakomboe shingo ya mtu mtumwa kabla hawajaingiliana na wake zao. Kwa hiyo kama anaye mtumwa amuache huru mtumwa, kesi itakuwa imekwisha. Kama hanaye mtumwa, kuna mwingine ana mtumwa, akamnunue mtumwa kwa kule alikomilikiwa, alafu amwache huru. Afanye hivyo min qabli an yatamasa, kabla hawajajamiana. Kwanza akae hivyo hivyo, amuheshimu kama mkwewe mpaka atengeneze mazingira kwanza ya kutekeleza hii adabu. Yani fa alaihim i'taqu raqabatin, wanaume waliofanya kosa hilo watalazimika, ni lazima kwao kuwacha huru shingo ya mtumwa. Abdan kana au amatan, mtumwa huyu sawa sawa awe ni mwanamme au mwanamke, we acha huru tu mtumwa mmoja, na ufanye hivyo min qabli an yuashira zawjatahu, kabla hawajalala na mkewe wakafanya lile wanalofanya mke na mume. Ataendelea kubaki nyumbani, atamhudumia, lakini lile jambo la mke na mume litakuwa limezuilika mpaka atekeleze adhabu hiyo. Aache huru mtumwa awe mwanamme au mwanamke, min qabli an yuashira zawjatahu allati dhahara minha, kabla hajaingiliana na mkewe ambaye kamfanyia dhihari, au yujamiaha, kabla hajafanya naye tendo la ndoa. Waltimasu kinaya, na neno an yatamasa ni neno la kinaya. Qur'ani pia inajua kuchunga adabu na heshima, haitamki yale maneno ambayo kwa kawaida huwa yanatumiwa kwenye anga hizo.
Tunayoyaita matusi. Kwa hiyo altimasu kinayatun, hilo ni neno la kinaya, anil jimai, linamaanishwa jimai, kujamiiana mke na mume. Itakatazwa likitokezea kosa hilo mpaka huyu mwanamme ajizawazishe. Wadawaihi, na yale yanayopelekea kwenye jimai pia yatazuiliwa. Vile vitendo vya kupeana hamasa, usije ukasema sema unamshikashika sehemu mzuka ukapanda, akaja akakudai mwenyewe ukasema kanidai mwenyewe. Ujitahidi jambo hili lisije likafanyika. Kwa hiyo hata vile vikaribishaji vyake ukae mbali navyo. Hili jambo hutakiwi kulifanya mpaka utekeleze adabu yako kwanza. Kwa hiyo min qabli an yatamasa, anasema ni kinaya ya neno jimai, wadawaihi, na vile vitu vinavyomsogeza mtu mpaka akafanya hilo jambo, mina takbili, kama kumbusu, walamsi, au kumshikashika sehemu nyingine. Ukimshikashika na yeye hisia zinakuja, atakwambia mwenyewe, usije ukafanya hivyo. Inda aljumhuri, hii ndiyo maana an yatamasa kwa matamshi au fatwa au rai ya jamhuri ya wanawachuoni. Wale walio wengi katika wanawachuoni wetu wanasema hivyo. Kwa hiyo likisha kutoka neno baya kama hilo, ukae mbali na mkeo kwanza, utengeneze mazingira ya kuweka sawa haya mambo. Qala al-Khazin, amesema Khazin, almuradu biltimasi, makusudio ya huku kugusana, almujamaatu ni kujamiiana mke na mumewe. Fala yahilu lilmudhahiri wataa mraatihi, si halali kwa mwanamme aliyefanya dhihari kumuingilia mkewe, allati dhahara minha, ambaye ndiye aliyemfanyia hiyo dhihari. Kama anao wawili au watatu, wataenda huko kwa wengine, huyu kwanza mpaka atekeleze haya masharti yanayotakiwa. Ma lam yakfur, ikiwa hakukufuru, katamka maneno ya dhihari tu, hakukufuru, hakutamka maneno ya kukufuru. Akikufuru kesi itakuwa nyingine, lakini kama katamka maneno hayo tu, inabidi kwanza atekeleze hiyo punishment kabla hajaingiliana na mkewe ambaye kamfanyia dhihari. Waqala al-Qurtubi, hayo yalikuwa ni maneno ya Shekhe Khazin. Waqala al-Qurtubi, na mwingine Qurtubi amesema, la yajuzu lilmudhahiri, haijuzu kwa mwanamme aliyefanya dhihari, alwata'u qabla takfiri, haijuzu kuingiliana na mkewe kabla ya kutoa kafara. Atakfiri ni kutoa kafara, kafara ya kosa lake ni hiyo adhabu aliyopewa, aache huru mtumwa.